Na imani kwa kila tunalotaka tunafanya Ramadhani. Waja tumeghururika, tumetokwa na imani kwa kila tunalotaka tunafanya Ramadhani. Liwe jema au baya, tunafanya Ramadhani. Maovu twajitendea, twamkufuru Mannan. Liwe jema au baya, tunafanya Ramadhani. Maovu twajitendea, twamkufuru Mannani. Waja tumeghururika, tumetokwa na imani, kwa kile tunalotaka tunafanya Ramadhani. Waja tumeghururika, tumetokwa na imani, kwa kile tunalotaka tunafanya Ramadhani.
Shemeji. Vipi mbona tupigana?
Vipi wewe lale dukani kwangu? Au mwokosi wewe? Unchawi? Uadui? Uhasidi? Ufisadi? Chagua jina moja ujipe hapo.
Shemeji. Yaani toka asubuhi hapa hajaja hata mteja mmoja mimi nikamuuzia. Sasa mimi nimeona bora nilale kwa sababu usingizi ulikuwa unaniingia.
Walala hapa nkwenu. Kama hata kalala ungeniambia nikulete shuka na mto, ulale vizuri. Amba hawajaja mteja. Uko mtokako umeshapitana nao 10. Waja hapa wakirudi, waja hapa wakirudi. Kwani wewe waja hapo ukilala? Ukitaka lala kalale kwenu.
Shemeji. Hii sehemu ni ngumu ya biashara. Na wewe unaniambia kwamba hii sehemu ni nzuri ya biashara. Kumbe ni ngumu kweli kweli, hata mteja mmoja.
Wateja wapo wingi. Wewe ndio unafanya wateja wasije. Kwa sababu wangu jadi. Wewe wafanya yote hayo kwa sababu mimi hapa nikufukuze, ukamwambia dada yako apate sababu ya kuniacha. Basi sababu kashaipata.
Shemeji.
Nakwambia sababu kashaipata.
Karibu sana kijana wangu. Kama tulivyozungumza awali, hili hapa ndo duka langu na kwa sasa utahudumia hapa.
Asante.
Mimi nitakuwa ninakuja kwa muda pengine miezi mitatu mara moja, kwamba nataka uwe huru kabisa katika shughuli zako za kazi. Sitaki ile kuja na kurudi kila siku, kama nitakuja mwisho wa mwezi baada ya miezi mitatu tuseme hapo kuja kuangalia kupata mafao na kuna kitu cha kawaida. Lakini nataka wewe uwe kila kitu unafanya shughuli zako hapa. Ikiwa masuala ya kupata mzigo, masuala ya ununuzi, kuna masuala ya kwenda sita tarehe, yani nataka shughuli zako zote uzifanye wewe hapa. Mimi nitakuja kuja mkaguzi na mwisho wa mwezi baada ya miezi mitatu kuja kuangalia duka linaendaje tu shughuli zako.
Asante sana. Allah akulipe ujira ulio mwema.
Asante. Na baada ya kukukaribisha, ni imani yangu kwamba tutafanya kazi yetu pamoja na vizuri kabisa. Sasa wacha nikakuonyesha pale pa kufikia, kwa sababu sipendi ile nenda rudi na rudi, itachukua muda mrefu na pengine haitakuwa vizuri. Bora ufanye shughuli zako, kwa sababu unajua mji wetu hapa. Ikifika saa hada saa 3 saa 4 za usiku tunaendelea na kazi. Kwa hivyo nitapenda kubaki hapa hapa katika mji wetu.
Asante sana. Mimi nikupe tu shukrani ulionionyesha, jitihada kubwa umechukua kwangu kunionyesha njia. Allah akulipe yaliyo mema.
Kwa hiyo tuweze tukaosha kukaa kabisa.
Usije ukanifukuza. Sasa mimi ukinifukuza nguo nitapata wapi za kuvaa?
Utapata wapi nguo? Kwani hapa kwa uzwa nguo? Au ulinipa vitambaa mimi kupelekea cherehani?
Basi yaishi shemeji yangu.
Haya malizi. Kuisha kwa haya wewe kujirekebisha. Kama nilivyomwambia Makame. Yale yote ndio kwa nikimwambia hayafanyi. Afanya yale sio mtuma. Na wewe ndio hivyo hivyo. Umogoshi wewe, umchawi wewe, unuhusi.
Basi tuyamalize tu.
Haya malizi kwanza, shuka hapa, shuka, shuka. Waje kila hapo kunitilia uokosi. Eh?
Shemeji, mimi kazi naona kama itanishinda kwa kweli.
Hii haitaki kushinda, hii ishakushinda. Wewe siku ya kwanza kukuleta hapa ukanambia mimi nifanye Mtaji mzuri wa biashara. Nikakwambia wewe ni mtu mzuri wa kuwa biashara, sio wewe? Au sio nilivyokuambia hivyo?
Basi samahani, wacha niendelee na kazi.
Sikusamehe kwa sababu mzoea nye. Uokosi tu. Na siku nyingine nje hapa kunlala. Kama sikuja kurukia kwa vichwa.
Bwana mkubwa,
Sijalala mie.
ukweli ukidhihiri, uongo hujitenga. Na mimi saizi nishajua kila kitu kama we una mwanamke wa nje.
Mbona nataka nilishe haramu wewe? Ha? Mbona nataka nilishe haramu? Na mwanamke nje kumuona? Au anjua wewe? Halafu uheshimu tai Ramadhani. Ina maana Ramadhani yote hii mimi nikachukua mwanamke nje nitie pafuni. Kwamba sina mke wangu? Ah. Anisingizia maovu.
Sawa. Sasa kama nakusingizia, kwa taarifa yako mimi huyo mwanamke wako najua kuanzia jina, nyumba kayo, kitanda lalacho, chakula lacho mchana asubuhi na usiku. Kushanisikia eh? Najua kila kitu A to Z ukoko mpaka matandu. Najua. Sasa wewe kama atakaendelea kunificha, wewe mficha. Lakini hapa cha umuhimu unaambie ukweli.
Nikwambie ukweli upi utakao wewe? Maana hivyo sema sasa hivi wanilazimisha niseme uongo. Na jambo ambalo kwa mimi siwezi. Kama wewe hapa mimi nakulazimisha useme uongo, wewe usema. Mimi siwezi kusema uongo. Wakati ukweli ni unikwambia, maana nilazimisha sasa Maulidi sema uongo, sisemi. Mimi sina mwanamke wangu, sina. Ingekuwa nina ingekwambia naye, lakini sinaye. Nikwambie naye wakati sinaye. Huyu vipi?
Ah, sawa. Sasa mimi nataka nikuulize maswali haya mawili tu.
Awe uliza hata 300.
Shadra nani? La pili, yule uliyemweka pale dukani baada ya kuondoka mkwe Makame, nani yo?
Dada, ile sehemu ulionipeleka pale dukani mimi sipaelewi kabisa.
Kivipi?
Ni pabovu, hapana biashara. Yaani toka asubuhi mpaka inafika jioni mtu haujauza hata shilingi 100. Halafu huyo shemeji mwenyewe sasa hana taaluma yoyote ya biashara. Anachotaka yeye tuuze vitu kwa bei ghali. Sasa kila mteja akija pale akiona vitu ni bei ghali hawezi kununua. Yaani ana hiari bora hata viharibike vile vitu kuliko kuviuza kwa bei rahisi. Mimi hata sielewi. Maana akija jioni yeye ni kunitukana, ni kunifokea, ni kunidhalilisha tu.
Kwa hiyo siku hizi anakutukana. Hasa anakutukana kwa sababu gani?
Achia mbali kutukanana. Hilo lilotokea leo sasa mimi ndo sijalipenda kabisa yani. Yaani mimi amenipiga makofi mimi. Mimi kunipiga makofi.
Na kukupiga juu. Haya, kuona maamuzi gani?
Mimi niamua kitu gani? Mimi nakusikiliza wewe kwa sababu wewe ndio unanipeleka pale. Ukiamua niondoke sasa hivi nitaondoka.
Ukishaondoka pale dukani, nani atakayekulipa ule muda uliotumia pale?
Shemeji anilipe nini? Ana cha kunilipa mimi sasa hivi yule? Mimi ni bora nisamehe tu kuliko kuendelea kupoteza muda pale.
Acha ujinga wewe. Kwa sababu mimi mwenyewe tayari penzi langu lishaingia doa. Huwezi kuacha saa nguvu zako zikapotea hivi hivi. Enda pale dukani, beba duka lote, kusanya kila kilichopo, tugawane pasu kwa pasu, kila mmoja angalie ustaarabu wake. Kwa sababu mimi mwenyewe sina nitakachokiambulia pale.
Kwanza umeniambia penzi lako limeingia doa. Kivipi yani?
Yule mke wa yule bwana tayari kashajua mimi na yule mume tuna mahusiano. Yaani kila kitu kishaharibika, na ndio maana nikakwambia nenda kakusanye kila kinachomhusu yule bwana, njoo nacho hapa tugawane, kila mmoja angalie ustaarabu wake.
Sasa kwa mfano mimi ikatokea nikafanya hivyo ambavyo unataka nifanye. Akienda kunishtaki polisi je? Unadhani mimi kitanikuta nini?
Akakushtakia yeye kama nani? Jeuri kaipata wapi? Hana nguvu ya kufanya chochote, hana jeuri hiyo.
Fanya ninachokwambia mimi, alafu mimi nitamalizana naye. Takula sahani moja.
Yule ni mfanyakazi wangu.
Nifanya kazi huo?
Kama alivyokuwa Makame.
Makame kwa nifanya kazi huo kwa ni mjombao?
Kwa ni mjomba wangu, lakini duka le kwa asili yako.
Sikiliza mume wangu. Mie nachukia sana mtu ambaye kwamba namwambia ukweli lilokuwa mie na ujua, halafu yeye akanikatalia. Hicho unachokifanya ni kosa. Hiyo unaoifanya wewe ni zinaa. Halafu ukiangalia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, wewe wafanya uzinifu. Si jambo jema. Zinaa huleta ufukara ndani ya nyumba. Zinaa huleta njaa. Lakini kikubwa zinaa huleta maradhi. Utakuja kuletea maradhi hapa nyumbani. Na ukiangalia wewe una mtoto, tena mtoto wa kiume. Akija akijua wewe unayoyafanya, wamfundisha nini wewe yule mwanao? Badilika. Hebu badilika wewe, kushakuwa mtu nzima. Ninachokuomba. Najua yule mwanamke wampenda sana. Kiufupi mwapendana. Kwa sababu mimi najua kila kitu. Sasa mimi nakuruhusu kutoka ndani ya moyo wangu. Nenda kamuoe.
Mie sina mwanamke wa nje. Ela sijaeka ratiba mea kwa wanke wapi hata siku moja. Ratiba hiyo sina. Wewe kunikusudia haya tu. Huna jengine.
Bado endelea kukataa.
Nisikatae vipi? Na mimi jambo sijalifanya.
Kusimamia kidole cha gumba wakataa. Sasa mimi nakwambia kitu kimoja. Kama yule mwanamke wampenda, nenda kamuoe. Kama humpendi, wanchezea tu mwanangu. Najua mwanamke kudai talaka ni haramu. Kwa sababu talaka ni halali, lakini Mwenyezi Mungu kanaichukia. Lakini juu ya hili, kama utaendelea kufanya uzinifu wako, mie utaniacha nirudi zangu nyumbani, na hapa kwako nitaondoka kama alivyoondoka Mkwe Makame. Kwa sababu hiyo ndo sababu kubwa iliyomfanya Mkwe Makame hapa aondoke, hakuna nyingine.
Wewe kama kushachoka kukalia masofa, wataka kwenda kwenu kafage vizimba vya kuku, nenda. Maana kijiji kizima hichi nyumba yenye masofa ni hii tu. Usitafute sababu ukaja ukasema Maulidi kaniacha. Masali watakajiacha mwenyewe, nenda wanilani ati.
Sasa sikiliza, ni bora ndio uko nyumbani nikafagie kizimba cha kuku kuliko kukalia haya masofa usemao mwenyewe masofa wakati sijui yanatokea wapi.
Yantokana na ilo shungilo. Wanisingizia tu, waniona nikifanya jambo mie. Sivyo hivyo.
Sure. Unakwenda wapi? Naona na hiyo mizigo unaendea wapi mwanangu?
Nenda zangu aliko mama.
Sasa mwanangu unaondoka. Na mwezi mtukufu kama huu wa Ramadhani, mimi nani atanipikia futari mwanangu? Nani mimi ataniangalia? Nani atanitunza mwanangu? Wewe ndo mwanangu, wewe ndo tunu yangu. Nakuomba usiondoke mama yangu.
Baba, ukizunguzia futari, mimi nikisema hufungi itakuwa na kuvunjia heshima. Lakini chanzo cha kuondoka hapa mama asema kama wewe hufungi. Sasa futari hiyo ya nini?
Hapo ushanidharau. Kweli mamako aondoke na wewe unikimbie kweli? Mimi baba yako, mimi ndo walii wako, mimi ndo kila kitu kwako. Tafadhali mwanangu usiondoke. Nakuomba mama usinikimbie.
Baba, mtoto wa kike siku zote na mama yake. Mimi mama kashanambia nde zangu kule. Kwa hiyo mimi nenda, siku atakayorudi tutarudi pamoja.
Mimi binadamu niliteleza, nilipitikiwa, dunia iliniadaa, lakini nimejirekebisha mwanangu. Nimerudi kwenye mstari na kuomba mwanangu, tafadhali mama,
Ndo hivyo. Siku atakayorudi mama, inshallah tutarudi pamoja.
Sho, ndo unanikimbia mwanangu, ndo unaniacha. Ah. Ah. Hey, Mungu, familia inaniacha, familia nimeikosea jamani, mimi nyumba kupenda na Mungu nimemkosea mimi. Miezi 12 mimi ninakula kama mbwa, ninachokitaka mwezi mmoja mimi imani imenitoka.
Mwanga huyo! Huyo mwanga! Mwanga wewe msikitini hatukutaki tusije kuona.
Mwanga mkubwa, ilo janga kubwa, haliwezi kutembea.
Huyo mwanga! Huyo mwanga!
Janga hilo, janga hilo.
Hata mswalishwa mwanga si msikitini kwa kuambia ukweli. Huyo mwanga!
Mwanga. Mwanga huyo.
Na pafungue nje kumbe.
Si funguo ya duka langu hii. Unaipata wapi?
Kanipa kaka Fabi mimi.
Yeye yu wapi?
Yeye namwacha barabarani kwa na mabegi ataka kupanda gari.
Shangamia. Mshangamia Maulidi. Ah! Ah, mwaka ninanyolewa huu. Oh. Ah, ah.
Shida mbalimbali zitakukabili katika dunia, kama udhalili, kuwa masikini na kuwa na njaa. Shida mbalimbali zitakukabili katika dunia, kama udhalili, kuwa masikini na kuwa na njaa. Kwa yoyote hali, matatizo yatakutokea. Maskini tajiri.
Ah! Inacha jambo moja. Ah! Anacha vitungu viwili tu na mezani. Ah, paliani. Ah! Alafu shemeji sijui kama hanichawia. Hakukuwa watu. Ah, mwaka huu aliuona paka. Hata pakwenda napo. Ina? Hata pamoja. Ah.
Ala usodeka Maulidi. Oh. Eh. Nanyi tokeni huko. Mtoke.
Maana ya funga ni imtinai na kujizuia na kula na kunywa, huenda sambamba uwe mamnui kufuatizia na amali njema, tusije tukafurutu kufunga kwa vinywa kutwa kukana njaa, maneno tusithubutu, maovu ya laana kujiropokea, kutwa kuyasema.